Mbali na Harmonize kufanya mambo mengi ambayo sometimes waga yanaboa watu wengi mitandaoni, especially kwenye masuala ya mahusiano, the way anawatreat wanawake zake pale anapoachana nao, lakini pia upande wa sasa hivi story ambayo inaendelea ni Harmonize kumuiba aliyekuwa mpenzi wa DJ wake ambaye ni DJ7. Tunafahamu Posh Queen kwa sasa hivi yupo kwenye mahaba na Harmonize. So DJ7 amekuwa akilalamika sana kwamba Harmonize kamuibia mpenzi wake. So hii ni video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na by the way Harmonize waga ana share sana kwenye Insta story zake kuonyesha the way akipata time anasaidia wale watu ambao wanakuwa na uhitaji, lakini pia anawasaidia wanawake na watoto ambao anakutana nao sometimes. So hii ni moja kati ya video ambayo inamuonyesha Harmonize alikuwa akimsupport, akimuunga mkono huyu mama ambaye alikuwa anauza mahindi ya kuchemsha, na alikuwa anamtania kidogo hapa kwamba unauza bei gani, na alivyomtajia bei akasema mimi nitanunua hindi moja kwa shilingi 5,000 kama utanitafutia laini. So imagine kuna ile feeling ambayo unaipata baada ya kuona Harmonize ana support pia wakina mama ambao wanafanya biashara kwa ajili ya kuhakikisha familia zao zinakuwa kwenye mazingira mazuri. So baada ya hapo akampatia 5,000 kwa ajili ya hindi moja ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 700. So hichi ni kitu ambacho nimepitia kwenye comment na watu wakawa wanasema mbali na yote Harmonize ni mtu mwenye moyo mzuri sana na amekuwa akijaribu kuonyesha the way msanii unatakiwa uwe, unatakiwa uonyeshe pia support kwenye jamii yako. Hata kidogo ambacho unakionyesha kinaweza kainspire pia watu wengine ambao huaga wanajiona wakishatoboa wamemaliza, na vitu kama hivi hapa sio kwa ajili yao. So hii ni video ambayo ameishare na share na wewe pia hapo, niambie kwenye comment section wewe kwa mtazamo wako unamuona Harmonize ni mtu wa aina gani mpaka sasa hivi kwenye career yake ya muziki. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
I'll show you what. So shilingi ngapi?
700 kwa 800.
700 moja.
Eh, kwa 800.
Ukinitafutia mlaini nakupa 5,000. Mlaini 5,000.
Laini sana.
Mlaini eh? Mlaini mzuri. Nataka milaini miwili. Njengo. Pita kule nichukulie 10,000. Nyingine. Ndio unaotafuta mlaini?
Laini sana sina. Laini sana sina.
Wewe nitolee tu kawaida, chukua tu chukua.
Mahindi yenyewe sasa hivi yanasumbua.
Haina shida, nipe tu hiyo, chukua hiyo. Nitafutie tu mzuri tu wa kawaida. Usiji stress. Hata huo mzuri.